Zimebaki mechi tatu. Sasa baada ya kuchukua ubingwa unaanza kufikiria pengine inawezekana kumaliza msimu unbeaten.
Yeah, kwa siku niliwahi kuongea hapa ni kwamba hakuna timu ambayo haifungiki duniani. Timu zinafungwa duniani, zote zinafungwa. Nafikiri hata Haji Manara aliwahi kuongea kwamba alisema siwezi kukaa hapa na kusema kwamba tutafungwa, hapana. Lengo letu si ni ubingwa. Pia Hassan Bumbuli aliwahi kusema no, lengo letu ni ubingwa, tusipofungwa imetokea, lakini lengo letu ni ubingwa. Na hata Yanga wenyewe nafikiri wameshatoa ubingwa katika hizo mechi tatu zilizobaki, kwa jinsi wanavyocheza, kama mentality yao itakuwa sawa, kwa sababu wale wanaocheza ujue binadamu, kirahisi sana mtu anaweza aka switch off akaona tumeshapata ubingwa.
Yeah.
Lakini kwa jinsi Nabi alivyo, sina uhakika kama hao wachezaji wataruhusiwa ku switch off. Sina uhakika. Nafikiri standard zitabaki pale pale, na kwa sababu bado wana kombe la FA, kwa hiyo hauwezi sasa hivi uka switch off na kusema ngoja nisubirie FA. Ni lazima uendelee kutengeneza momentum. Kwa hiyo katika hizo mechi tatu zilizobaki, sijui kama kuna timu ambayo labda inaweza ikachukua alama zote tatu dhidi ya Yanga. Of course ni possible, ni kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, inawezekana.
Yeah, inawezekana. Yeah.
Lakini kwa jinsi Yanga walivyo, kama jana ni mechi ya kuamua ubingwa, wamekosa wachezaji wao watatu muhimu sana, kwa sababu katika msimu wa Yanga huwezi kwa vyovyote ukapepesa macho kuhusu Diarra, kuhusu Bakari na kuhusu Kibwana.
Yeah.
Unawakosa wale wachezaji wote watatu, afu bado unaona timu jinsi gani inavyocheza, inacheza kwa mamlaka, inacheza kibingwa zaidi. Na nafikiri katika usajili ambao Yanga wameufanya kwa msimu huu, jana niliandika kwenye Instagram ni kwamba uongozi wamefanya jambo zuri sana kwa usajili waliofanya.
Yeah.
Bakari anavaa kitambaa, yes, lakini Yanga uwanjani wana manahodha wasiopungua wanne. Yaani Diarra unaweza ukampa kitambaa, Bangala unaweza ukampa kitambaa, Juma unaweza ukampa kitambaa, Aucho unaweza ukampa kitambaa, and then Mwamnyeto mwenyewe unaweza ukampa.
Yes.
Wale ni leaders. Kwa hiyo yani inasaidia hata katika vyumba vya kubadilisha nguo, hawawezi kuruhusu wachezaji wengine kudrop standard. Kwa hiyo kuna uwezekano huo mkubwa wa Yanga kumaliza msimu unbeaten.
Sawa sawa, uwezekano upo, ila ni soka hili bwana, lapigwa ndani ya dakika 90.
Yaani soka hiyo.
Sports Arena.